Basi sio muda wote tuko mji wa Maka, Madina, we kanda mbili tu, la. Wakati wa ibada hii ndio tunavaa. Naam, sasa tunakuja tawafu. Nini tawafu? Tawafu ni kuzunguka Alkaaba, ndo tawafu ambao ni nguzo. Tushahirimia, tushafika zetu mpaka katika msikiti wa Maka, tumeingia katika njia ya kuteremka. Sisi tutapitia mlango nambari 79. Hiyo nambari ikamate kuanzia leo, nambari itakayopitia 79, kwa sababu kiongozi mmoja yupo huko anaenda kufunga mkataba kuhusiana na hoteli yetu ile ile ambayo mashallah iko karibu tu, nyumba kama ngapi kutoka nyumba ya nne, jumba la kwanza, la pili, la tatu, la nne, unakuta jumba letu alhamdulillah, katika upande wa Maka karibu mno. Sasa pale insha Allah tunakwenda zetu, mlango tutakaoingia nambari 79, na kutoka wewe toka ulipotoka, lakini njoo mpaka 79 utanyosha njia moja kwa moja alhamdulillah mpaka katika hoteli yetu. Sasa tunapoingia pale talbia ndo tunaishia pale, tunaenda kufanya tawafu. Sasa nguzo za wapi tena? Naam, imerudi tena nguzo za umra, lakini hapa tunakuja tawafu ya nguzo. Tunakuja sasa tawafu ya nguzo. Hizi tawafu kwanza tumefafanua hapa, ziko aina tatu hizo tawafu. Kama tunakwenda kutekeleza ibada ya hija, vile vile natakiwa tujue tawafu ziko ngapi. Tawafu nazo ziko aina tatu. Ya kwanza tawafu ya kudum. Tawafu ya kudum maana yake yoyote atakayeingia katika mji wa Maka anatakiwa kafanye tawafu, lakini hii inaitwa tawafu umra. Yani hatuendi tukazunguka Alkaaba alafu tukaja tena tukafanya tawafu ya umra, la, bali sisi tutafanya tawafu ya qudum, ndo hiyo hiyo tawafu ya umra. Umefahamiana eh? Ibada yetu ya umra ina nguzo ya kwanza kuhirimia, tayari tushahirimia. Nguzo ya pili kufanya tawafu, lakini sharti la mji wa Maka kuingia ukafanya tawafu. Sasa je, tawafu hii inaitwa tawafu qudum, lakini sisi kwa vile tunaingia na ibada ya umra, itakuwa tawafu yetu itakuwa imebeba vitu viwili, hiyo hiyo ni tawafu qudum na ndio hiyo hiyo tawafu umra, itakuwa ina vitu viwili, tawafu qudum, alafu hiyo hiyo itakuwa ni tawafu ya umra. Katika kitabu chetu tumesema tawafu qudum, kuingia mji wa Maka na kuzunguka mizunguko saba katika Alkaaba. Namna ya mizunguko tutakuja kuelekezana insha Allah, lakini nguzo yetu ya pili ni kufanya tawafu. Lakini tawafu ya kwanza hii ndio tutakayoifanya sisi, tawafu alqudum, ambayo tawafu ya umra, na tawafu ya pili tawafu ifadha, nao vile vile kuzunguka mizunguko saba katika Alkaaba, nayo ni nguzo ya hija. Na ukiacha hija yake mtu itakuwa imefisidika. Ya pili inaitwa tawafu ifadha, ambayo hii tukishamaliza ibada ya hija huko mwisho huko katika kitabu chetu tutakuja kuona tunakwenda kufanya tena tawafu. Kwa maana sisi tutafanya tawafu mara tatu ndio zitakazo tulazimu. Ama zile za sunna, ukitoka mwenyewe ukaenda kufanya umra ya mjomba wako, ya babu yako na mwingineo, hizo hazina shida. Lakini hii tunayozungumza ambayo itakuwa inasimamiwa na viongozi wa taasisi, kama ni ulazima wa ibada yako, basi tawafu ya kwanza yapo na ya pili al-ifadha, na tawafu ya tatu tawafu alwidaa. Tawafu alwidaa, tawafu ya kuaga. Hii ni ya kuaga katika mji wa Maka. Mji wa Maka tukiingia tunazunguka Alkaaba, na tukitoka vile vile tunatoka kwa kuzunguka Alkaaba. Hii ni kuzunguka mizunguko saba katika Alkaaba, nayo ni wajibu kwa hija, lakini haina sai, yani hatuendi Safa na Marwa. Hii hatuendi Safa na Marwa, bali hii ni tawafu ambayo tunafanya ya kuaga pale mji wa Maka. Tukiingia mji wa Maka tunaingia kwa kuzunguka Alkaaba, na tukitoka mji wa Maka tunatoka kwa kuzunguka Alkaaba. Sasa tunarudi juu sasa. Tawafu yetu hii namba moja, tawafu yetu namba moja, tawafu al-qudum. Tutafika katika mji wa Maka, tutafanya tawafu al-qudum, tawafu ya kuzunguka Alkaaba Mara saba. Namna ya kuzunguka, inshallah semina ijayo tutakuja kuelekezana jinsi gani ya kuzunguka Alkaaba. Leo tunazungumziana umra, tuweze kujua kwamba sisi tunaenda kufanya umra, na jambo la kwanza katika umra tunahirimia. Tumehirimia wapi? Dhulhulaifa. Tumevaa zile nguo zetu, tunapiga talbia mpaka tunafika Maka. Jambo la pili, sisi tunapofika katika mji wa Maka tunazunguka Alkaaba, tawafu alqudum, na wakati huo huo inaitwa tawafu ya umra. Angalizo, inaweza kukatika tawafu kwa mambo yafuatayo. Yani inawezekana ukafanya tawafu ikakatika au hutoruhusika kufanya tawafu, kwamba labda mwanamke akipata ada yake ya mwezi, kama alipoingia Mama Aisha, walipoingia pale alipata ada ya mwezi, ikabidi akashindwa kutekeleza ile ibada ya tawafu, lakini akafanya mengine, akafanya sai, sawa, akafanya sai, akaenda huku na huku. Baadaye sasa alipotoharika, Mtume akamwambia nenda katika mpaka ambapo pamejengwa msikiti unaitwa Masjidi Aisha, mpaka leo upo hapo, kahirimie, halafu njoo ufanye tawafu. Akatoka akenda kule akahirimia, akarudi zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alipata ada yake ya mwezi, hii kwa mwanamke na inamzuia. Vile vile ikikimiwa swala tunaistopisha, lugha nyepesi nadhani, tunaistopisha. Sio kama yale mwanamke imekatika moja kwa moja ndio haipo tena, lakini hii ikikimiwa swala tutaisimamisha, au akisukumwa akaondoshwa pahala pake, basi akimaliza sala anatakiwa arudi pale pale alipomalizia. Yani wewe unazunguka Alkaaba, ikikimiwa swala pale inatakiwa tuache kuzunguka Alkaaba, tuingie katika ibada ya swala. Sasa pengine kwamba haya stau mkaondoshwa stafu, kwa mfano tunakuwa na tunazunguka wanawake na wanaume kwa pamoja, lakini katika kuzunguka kwetu ilipokimiwa swala ikabidi tugawike, wengine wende huku, wengine wende huku. Wanawake mara nyingi wanaondoshwa, wanaenda kuwekwa sehemu ya wanawake wenzao, na wanaume na sisi sasa inabidi sisi tuwafate au wao watufuate. Sasa pale tunaangalia, je, tuliwafata mbele? Tulipowafata hatukuwa na nia ya tawafu, tulikuwa tuna nia ya kwamba tunawafata wenzetu, inabidi turudi pale pale au tuizunguke tena ile moja tupate ile sehemu yetu ambayo tuliokusudia. Au kama wanawake wao waliondoshwa, haya ndio sogeni sogeni, wakasogea sogeni na huko. Sasa wamesogea si katika njia ya tawafu, wakasema tulifika ngapi ile ya tatu, tunaendelea ya nne hii, lakini washazungushwa we mpaka washafika kona ya pili, wakasema ah, tunaendelea pale walipozunguka ile haitohesabika, kona hapo itakuwa imezuilika. Sunna za tawafu, sunna zake tawafu, anasema ya kwanza, tawafu zipo, sunna zake zipo nyingi sana, sunna zipo nyingi, mojawapo kuliona Alkaaba na kuleta takbir, yani kushukuru Allah, Allahu akbar, kuliona kwa mara yako ya kwanza unaiona Alkaaba, lazima utapiga takbir, chozi litakutoka. Kuteremka kwenye ngazi na kuelekea Alkaaba kwa kusoma dua, kama alivyosema katika kitabu chetu, dua ipo ya kuiona Alkaaba, na sunna kuteremka na kutoka moja kwa moja, na sisi tunafanya hivyo. Ndio maana pale tunaingia nambari 79 ndio alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliingia kwa juu akatokea kwa chini. Alipotoka zake Madina moja kwa moja akaingia kwa juu akateremka chini, ndipo akaingia katika Alkaaba, na alipotoka akatokea kwa chini. Na sisi tunafanya hivyo hivyo, tutaingia nambari 79, lakini kutoka hatutoka nambari 79, tutaenda tutatokea katika Safa na Marwa ambako kwenye tambarare, lakini tutaizunguka ile msikiti au ule msikiti mpaka namba 79, tunapata mlango wetu, tunanyoosha moja kwa moja. Vile vile kuanza kwa kuligusa na kulibusu Hajar al-Aswad, ambapo nukta yake ipo katika Hajar al-Aswad, ndio tunaanza mizunguko ya Al-Kaaba. Hii tuikamate wiki ijayo, semina ijayo inshallah ndio tutaonyeshana Hajar al-Aswad liko wapi katika Al-Kaaba, na nao ni sunna kwenda mpaka pale katika Hajar al-Aswad, sunna. Ukifika pale unalibusu, sunna hiyo, sawa. Lakini kwa mazingira ya ibada ya hija huwezi kupata nafasi hiyo, sawa, huwezi kupata, ila ukizamiria wewe mwenyewe. Lakini wewe kijana ngangari kweli kweli, useme mimi jamani, naenda kugusa Hajar Aswad. Sasa uwaambie wenzio kabisa, utaenda na hiramu mbili, lakini utarudi na moja. Na mwalimu anaambia utoe shahada kabisa. Lakini kwa wanawake wao ndo kabisa wasija kasogea, wao watapata nafasi ya kugusa Alkaaba. Kugusa Alkaaba, alhamdulillah, Tuna timing zetu sisi katika kuzunguka, tutawazungusha watu tunawazungusha mpaka tunapata timing moja, tunapeleka katika kugusa Alkaaba. Alkaaba tagusa, alhamdulillah, sote inshallah biidhnillah tutagusa Alkaaba, lakini suna yake kugusa ni hiyo Hajarul Aswad, lakini hiyo mbinde yake ya kweli kweli, ujitolee. Unaweza ukaenda na shuka mbili ukarudi na moja, hiyo bila sasa wote, maana yake ukarudi na moja, haina shaka. Na moja tena wewe uwe umefunga, kwa sababu tutakupa na mkanda, lazima ule mkanda uwe umefunga, iwe umefunga na ule mkanda, la sivyo unaweza ukapigwa pale pale. Zipo zinaanguka anguka pale, zipo nyingi zinawekwa katika Hijri Ismail, utakuwa leo mpeni hiyo moja hiyo ukapewa, au ukaondoka na nyingine tu pale pale. Lakini Kiislamu mara nyingi inakuwa watu hawachukui, utakuta watu wanarudi tumbo wazi. Iko wapi? Kaiacha kwenye Alkaaba huko. Nani alokwenda kwenye Hajarul Aswad? Lakini sisi hatugombana yote, tumepewa wepesi kama alivyosema maalim mwanzo kwamba hii dini bwana ina wepesi, ni kuashiria tu bismillah, Allahu akbar, basi bismillah, Allahu akbar, tusiende kugombana. Na kwa siku ile ya mwanzo tumeondokana na viongozi, tumeondoka kwa pamoja, na alhamdulillah mwaka jana hatukupoteza mtu hata mmoja. Ndio jambo la kushukuru sana. Mbele alikuwa kwa Amiri Ali, naye mrefu kabisa na kibendera chake na mwalimu Rama pale mbele alikuwa mrefu si habeka, na saa ingine tukabakia nyuma kwamba kundi unavutwa vutwa. Na katika kuzunguka Alkaaba kuna mambo mengi, kuna makundi mengi wana adhkari zao nzuri nzuri, na unaweza ukavutwa na adhkari zao la ilaha illa Allah, na ukajiona ushajitia la ilaha illallah ya watu, huyo unajua uko peke yako na wahindi watupu. Aya, hey, sasa hapo ndo kazi hey. Sasa hayo tunawaambia siku zote kwamba hayo achana nayo, wewe shikamana na sisi tu pale, hakuna adhkari maalum, lete la ilaha illallah, lete subhanallah, lete Allahu akbar, omba dua. Tunampa mtu uhuru wa kufanya analotaka pale katika, ingawa humu tumeandika dua zetu, ukitaka na kitabu chako utakuja na kitabu utasoma dua zilizoko humu, lakini pia omba dua yako nyingine yoyote unaojaliwa. Katika hadithi anasema anayepiga tahlili anapiga tahlili, mwenye kusoma Qur'ani anasoma Qur'ani, mwenye kumsabi anamsabi Allah wakati tukizunguka Alkaaba. Na pia naruhusiwa hata kuzungumza na mwenzio, oh, vipi tukitoka hapa bwana, itabidi tuwahi upesi tunywe chai, mnazungumza ya kawaida, alafu unarudi zako katika dua, omba dua, waombee dua nao na wengine wengine na majirani zako walokutuma katika kuzunguka Alkaaba. Vile vile tumebakisha dakika 14. Vile vile kuanza kwa kuligusa kama unavyosema kuligusa hilo, lakini ndio suna yake ngumu, hatukwenda sisi, hatutokwenda. Tukishazoea mji wa Maka, ushazoea kufanya umra mbalimbali, katikati hapo tutakuwa tuko free. Yani sisi tunafanya tamatu, tukishamaliza ile tunapumzika, kutakuwa na umra ndogo ndogo, kwamba na bibi yangu nataka nikafanye umra, unakwenda unachukua na mwalimu Rama, yeye ndo mtu wa kupeleka watu, anakupeleka Masjid Aisha hupiga umra kama sita mpaka saba huyo, alafu anakupeleka anakuleta msikitini, anakuongoza. Basi ukishakwenda mara moja mbili, hofu itakutoka kidogo, utasema pale mimi pale naweza nikaingia pale, naweza nikaingia bwana, mimi niachie kidogo, maana lazima mwenzio mnaagana kwamba hamtoonana tena kwanza kila mmoja na timu yake tena hapo, hamtorudi pamoja. Mimi niachie nenda kugusa Hajarul Aswad. Lakini kwa wazee hatuwashauri hata kidogo, sawa. Nilikuwa na mwaka juzi, nilikuwa na wazee wawili niliwachukua nikaenda nao. Mzee mmoja akana, bwana, tukaguse makamu Ibrahim, kaambia tuache kama ilivyo, iache vile vile, ione vile vile, kwa sababu nishamwona yeye ni mzee. Ile makamu Ibrahimu ambao haina sharti lolote, ipo tu bado, lakini watu wanaing'ang'ania, naye akataa. Kaambia mzee wangu, a ile bwana, si ushaiona ndio ile, basi twenzetu tunazunguka huku pembeni pembeni, kazunguka nao pembeni pembeni mpaka tukazimaliza, tumemaliza mzee wangu, ile haimo katika sharti wala nguzo wala chochote, ipo tu pale. Kuiona ni katika jambo zuri, lakini kwa kibiru kile tusende kuiona. Ha, turudi katika kitabu chetu. Halafu kwenda katika mizunguko mitatu ya mwanzo kwa matiti. Tutakapozunguka Alkaba, mizunguko mitatu ya kwanza kwa lugha nyepesi ya vijana, tutakwenda kwa kutroti, tutakwenda kwa kutroti na bega letu la kulia litakuwa liko wazi. Mizunguko mitatu ya mwanzo tunavaa ile rubega ya Kimasai, tumezoea kuita rubega ya Kimasai. Tunafunga rubega, bega linakuwa wazi, mizunguko mitatu ya mwanzo.
Tunafunga rubega, tuna troti wa kwanza, wa pili, wa tatu. Na zahma ipo nyingi, si lazima utroti, unaweza ukaashiria tu kama una troti troti, unaashiria ashiria kutroti. Na hii inafanywa kwa tawafu alqudumi au tawafu alumra, tawafu ya mwanzo. Hizi tawafu nyingine haifanywi, tawafu ifadha haimo, tawafu widaa pia hamna. Hii tunakwenda kikawaida. Tukifika pale tunafanya mizunguko hiyo mitatu ya mwanzo kwa kutroti, kuweka rubega katika mizunguko mitatu ya mwanzo kwa wanaume, na nyingine kugusa nguzo mbili za ruknu Yaman. Ruknu Yaman tunakwenda ni kugusa nguzo ile kama pana uwezekano huo, au kuiashiria nguzo ya ruknu Yaman, alafu tunaelekea kama kawaida. Nyingine anasema kusoma dua ya Rabbana atina fid dunya hasana baina ya pembe ya ruknu Yaman mpaka Hajarul Aswad. Sunna ya kusoma dua hiyo, huku kote soma dua zote tunazojaliwa, fanya adhkari yote, lakini kabla kuingia Hajarul Aswad, nguzo ya nyuma ambao semina ijayo tutakuja kuiona hapa, Alkaba tutaitengeneza hapa hapo, tutasema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Utasoma dua hiyo, inategemea sasa, kama palikuwa hapana watu wengi unaweza ukazipata mbili tu ushafika kule. La watu wengi msongamano, unaweza ukazipata hata 10, hujesha kutoka nguzo moja kwenda nguzo nyingine, hujesha 10 unazipata. Tukimaliza hapo tunarudia tena Allahu Akbar, na kwa mkono wa kulia. Hii tanbihi, kuna watu wanachukua simu na anapenda kuweka kumbukumbu. Sasa simu anatumia mkono wake wa kulia, kwa mfano mazoea ya simu yake. Sasa nataka aonekane kwamba alikuwa anazunguka Alkaba, basi anakwenda pale huku anajipiga picha, ndo anaashiria Hajar Aswad hapa, Allahu Akbar, kwa mkono wa kushoto. La, tufanye kwa mkono wa kulia, Allahu Akbar. Kila tukifika pale Allahu Akbar tena ulielekee uso wako uelekee Hajarul Aswad, usifanye baada wala kabla, sawa sawa. Na utajuaje? Kuna taa ya kijani huku na ile Alkaba yenyewe inaonyesha imewekwa marembo marembo pale kwamba hapa ndio Hajarul Aswad. Naam, kutoka hapo tunaswali nyuma makamu Ibrahim. Katika hapo pana kipicha hapo cha hiyo makamu Ibrahim, lakini si lazima kuswali hapo. Wenyewe wale watu wa Afrika Magharibi tumezoea kuita Nigeria, na anakuwa Nigeria wana nguvu kweli kweli, mibami hujipanga pale wakashikamane wakasema hapa wanaswali. Sasa wanafanya fujo, sisi hatutaki kufanya fujo, wanaswali pale, sisi tunataka tuswali makamu Ibrahim. Sehemu yoyote ni makamu Ibrahim, yani nyuma ya ukishamaliza mzunguko saba tunaswali makamu Ibrahim nyuma, popote ambapo tutaswali makamu Ibrahim rakaa mbili, alafu kunywa maji ya Zamzam. Tukimaliza hapo tunageuka nyuma, tunakwenda kwenye kisima, lakini hapana kisima siku hizi, kwenye sehemu za kunywa maji ya Zamzam. Na pia tutaangalia hali, pengine pana vurugu. Pakiwa pana vurugu, tutakwenda kunywa sehemu nyingine mbele kwa mbele, yani ndani ya msikiti wa Maka yamejaa maji ya Zamzam moto. Na suna yake Mtume alikunywa kwa kusimama, wengine wanasema kwa sababu tu ilikuwa ndani ya kisima, hapana sehemu ya kukaa, ndio maana akanywa kwa kusimama, sawa. Lakini hakuna wanazuoni wakasema ndio suna yake, na amekunywa mengi sana. Mtume alikunywa maji yale mengi, kanywa mengi kweli kweli, kanywa shibe yake. Sasa na sisi tutakunywa maji ya Zamzam kwa shibe, na zipo suna siku maalum hapa zitakuja kuzungumzwa fadhila na mambo mengine ya kitaalamu na mengine na dua zake, kunywa maji ya Zamzam yale faida yake na mengine mashekhe watazungumza, lakini ni maji ambayo yana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema liman shuriba la Zamzam, maji ya Zamzam kwa ile nia yako utakayonywea, una nia gani? Rabbi niongezee fahamu, utapata fahamu. Ya Rabbi nijalie hiki na maradhi, wewe utakavyofanya Allah anakuwezesha. Na mwisho kusoma dua katika matukufu ya Alkaba sehemu saba, yani kusoma dua yote katika mizunguko yako. Mtu una mwanao mtukutu, una biashara yako, una mambo yako, wewe zunguka Alkaba, omba dua tena kwa Kiswahili, wala usio kupata tao, pia kwa Kiswahili. Ya Rabbi mjalie yule mwanangu mtukutu, ya Rabbi jalia moja mbili tatu, ya Rabbi hivi na hivi na hivi na hivi, omba dua hapo. Haya, hiyo ni katika sunna za tawafu. Alafu tunaingia katika nguzo ya tawafu, ni kuzunguka mizunguko saba katika nyumba ya Kaaba. Hiyo jambo maalum kwa tushazungumza.
Wajibu wake, mambo ya wajibu ili uzunguke Alkaaba, haya ni mambo ya kuzingatia. Ukurasa wa 30. Wajibu kutia udhu, lazima tuwe na udhu, lazima una udhu. Ukitenguka na udhu, maana yake ukatie udhu, utahesabu tu umefika mzunguko wa ngapi, hapo utakwenda kutia udhu tena. Kwa nini? Kwa sababu Mtume swalla salam anasema tawafu ni swala, isipokuwa mnaruhusiwa kuzungumza. Tawafu ni swala, lakini ruhusa yake ni mazungumzo. Na swala inasii kwa udhu. Tumeoneo lazima tuwe tuna udhu. Hili ni jambo la wajibu, lazima uwe na udhu katika kuzunguka Alkaaba.